Si unaona pale katikati kuna hisi. Hisi. Hisi inatokana na neno hisia. Si unaona hapa kuna hisi? Hisia. Na wewe kama binadamu una hisia tofauti. Una hisia za furaha, una hisia za nini? Una huzuni, maumivu. Yaani unahisi nini ndani? Unahisi nini? Kwa wakati mwingi unasikia mwanafunzi ananiambia nasikia njaa. Usikii njaa, unahisi njaa. Unahisi njaa. Kwa hivyo leo tunasoma kuhusu vihisishi. Vihisishi ni maneno ambayo huonyesha nini?
Hisia.
Si umeona hisi hapo? Hisia. Kwa hivyo zinaweza kuwa ni hisia vile nimekueleza, za mshangao, za kuridhika, hisia za furaha, za mshtuko, za hofu, za uchungu, ushindi.
Dharau.
Na katika kuandika vihisishi, lazima baada ya kuandika kihisishi uweke alama hisi. Lazima uweke pale alama hisi. Alama hisi ni ile kwa wakati mmoja ulikuwa unasikia alama ya mshangao, hapana, inaitwa alama hisi. Kwa Kiingereza tunaita exclamation mark. Baada ya kihisishi ukosa kuweka alama hii hisi, si kihisishi tena. Stanley, unasikia? Kwa sababu wewe umeketi ni kama uko kule.
Mombasani.
Kabisa. Haya, tuendelee. Kuna aina mbili ya vihisishi. Aina ni mbili peke yake. Kuna vihisishi halisi. Kuna vihisishi halisi na kuna vihisishi zalishwa. Zalishwa. Aina ni hizo mbili pekee za vihisishi. Vihisishi halisi na zalishwa. Vihisishi halisi ni yale maneno ya kawaida ambayo kwa kawaida yanatumiwa kama vihisishi. Hata ukienda wapi maneno haya yanakuwa ni vihisishi. Katika hali ya kawaida maneno haya yote ni vihisishi. Na maneno haya ni kama vile ala. Hata ala ukiipata kwenye sentensi ni kihisishi. Lo, ikiwa kwenye sentensi wakati wote ni kihisishi, huonyesha tu hisia za mshangao. Oye ni kihisishi. Kwa hivyo ni kihisishi halisi. Katika hali ya kawaida tu ni kihisishi. Kisha kuna vihisishi zalishwa. Ni maneno ambayo katika hali ya kawaida yana maana tofauti, hayatumiki kama nini? Vihisishi. Lakini kwa sasa tunayatumia, ikitumika katika sentensi na ukiweka alama hisi, neno hilo linageuka linakuwa nini? Kihisishi. Kwa hivyo katika hali ya kawaida maneno haya yanazalishwa tu, yanakuwa ni si vihisishi. Katika wakati unaangalia aina za maneno, maneno hayo utapata si vihisishi. Lakini kuna vile unaweza kutumia katika sentensi kuonyesha hisia. Nakumbuka kuwa lazima uweke nini? Alama hisi. Maneno haya ni kama vile pole. Katika hali ya kawaida pole si kihisishi, lakini unaweza kutumia kwenye sentensi kama kihisishi. Katika hali ya kawaida neno kama mtume si kihisishi. Kwa hivyo ndio maana tunaita vihisishi zalishwa, zalishwa, zimezalishwa au vyema. Vyema katika hali ya kawaida ni kivumishi, lakini kinaweza sasa kutumika kama nini? Kihisishi. Pia Mungu wangu, Mungu wangu. Katika hali ya kawaida Mungu wangu unazungumzia Maulana, si ndio? Kumiliki. Haya, lakini kuna vile unaweza kutumia katika sentensi inakuwa nini? Kihisishi. Ndio maana tunakiita kihisishi zalishwa. Kutoka hapo, kumbuka kuwa vihisishi vimewekwa katika makundi tofauti. Si nimekwambia aina ni mbili? Vihisishi vimewekwa katika makundi tofauti kulingana na kazi ya vihisishi hivyo. Na makundi ambayo tutashughulikia ni makundi 25 ya vihisishi. Makundi 25 ya vihisishi. Tumeviweka katika makundi haya kutegemea na kazi ya vihisishi hivi. Kwanza kuna vihisishi vya furaha. Furaha ni kama vile oye. Nimekuandikia oye pale, si ndio? Kuna pia kihisishi kingine cha furaha ni aha. Unasema tena shebo.
Una furaha. Kwa mfano katika sentensi usema oye, timu yetu imeshinda. Kumbuka kuwa kila kihisishi lazima kiwe na alama hisi. Pili, sikiliza. Pili, kuna vihisishi vya kuudhika. Kikundi cha pili, kuudhika. Ukiudhika unasema kefule. Kefule. Tatu, kuna vihisishi vya mshangao. Nakumbuka kuwa ukishangaa unashtuka. Unaweza kusema pia ni za mshtuko. Ndio kundi la tatu, mshtuko. Sijui kwa nini uandiki mshtuko. Na hivi unavijua sana vya mshangao. Toba, ala. Unanyosha mkono ndio uongee, tusiwe tukawa tuko sokoni. Toba, ala, kumbe, ati, masalale, ajabu, salale. Hiyo ni mifano yote ya vihisishi vya mshtuko au mshangao. Mfano katika sentensi salale, babu amemnajisi mjukuu wake. Unaona? Unashangaa. Ajabu. Nimesema tuzungumze kwa mkono, unanyosha mkono ndio utaje. Kisha kundi la nne ni vihisishi vya kurithia. Kurithia ni pale unakubali, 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 unarithia. Unasema hewala, hewala, hewala. Unasema sawa, vyema, alhamdulillahi. Umerithia. Tumesema ukitaka kuzungumza, tumesema nini? Unanyosha mkono mtoto. Kisha tano, kuna vihisishi vya kuitikia pia. Kuitikia, unamuitikia mtu akikuita unaitikia, si ndio? Za kuitikia. Tumesema nini huyo? Kuitikia, unasema, unaitwa, unasema naam, si unasema eh? Unasema naam, unasema labeka. Unaitikia labeka, unasema be be. Sasa tumesema nini? Tumesema ukitaka kuzungumza unanyosha, unasema sodakta, sodakta. Au pia unaweza kuitikia kusema taibu. Sita, kuna vihisishi vya ombi. Ombi pale kwenye mabano ni kutaka usaidizi. Ukiombi ni unataka usaidizi. Wakati unamwomba Mwenyezi Mungu, si unataka akusaidie upasi mtihani? Anataka akusaidie mzazi akutumie masurufu ya juu zaidi, akutumie elfu ngapi? Hiyo nini unazungumza sheng kwa nini? Kwa hivyo ukiomba kitu unasema unaombi au unataka usaidizi. Unaambia mtu simile.
Similar.
Akuondokee simile. Tumesema ukizungumza, sasa mimi nasema simile, unasema vyako. Hodi. Tunaomba kuingia. Hodi. Wenye nyumba hodi. Kuna vihisishi vya kutaka usikivu. Usikivu. Unataka usikilizwe. Jamani, jamani. Unataka usikilizwe.
8, kuna vihisishi vya kudharau, ni bezo vya vile unadharau, unamwambia mtu po po, unamdharau po, unamwambia wapi, unamdharau, unamwambia ah. Sasa kwa nini unarudia Steve? Nimesema watu wanyamaze, usikii la mwadhini wala mteka maji msikitini wewe. Ngo.
Weka maji msikitini.
Unasema aka. Pia pale unambeza, unasema unamezea mate keki yangu lakini sikupi ngo. Ngo ina o mbili. Ngo. Sikupi ngo.
Mwalimu, na hapo kwa dharau unaweza tumia ebu.
Kwa dharau. Tumesema hapo unatumia kwa, unajua kuna zingine unatumia mara mbili. Ebo unasema nini kwa mfano?
Kwa mfano hapa imeandikwa ebu, alafu ikaandikwa hapo kwa inatumika kwa dharau.
Vizuri. Vihisishi vya kutakia heri 9. Unamwambia inshallah, alhamdulillah pia inatumiwa katika kutakia mtu heri. Inshallah. Inshallah. Alhamdulillah. Kwa hivyo unamwambia Mola akiridhia tutaonana inshallah. 10, kuna vihisishi vya kutaka kitu kisinusurike. Kitu kisinusurike, unasema hamadi. Kitu kisinusurike, hamadi. 11, kuna vihisishi vya kupongeza. Unapongeza, unakiri jambo, unasema heko. Unapongeza. Unamwambia mtu heko. Unampongeza. Sasa nani wamekula kifutio? Haki watu wana tabia. Yaani vijana nyinyi hata msikii. Wavulana hata
Kuna ingine kubwa sana.
Hata kama kuna nyingine nani alikuwa anakatakata hii?
Hello.
Kaloki. Ha. Asante. Moha, ulikuwa pale. Utaenda tuchukue godoro yako. Unaharibu.
Ya kupongeza.
Kaloki, kwa nini unamgusagusa? Pia wewe ulikuwa hapo. Utatoa nyumbani ulete.
Nilikuwa nadhani mkate.
Sisemi kitu. Kwa hivyo tumesema pale unatakia mtu tumesema pale unapongeza mtu unamwambia heko. Unasema hivyo. Unamwambia mashallah, mashallah. Asante kwa kunifutia ubao, mashallah. Mashallah. Kaandika mashallah. Bwana nashukuru, asante. Kwa hivyo tumesema mashallah ni kupongeza au unakiri ukisema sawa nitakuletea kile uliagiza. Pia kuna kikundi tofauti ya 12 ni kinyume cha matarajio. Kuna vihisishi vya kinyume cha matarajio. Kumbe si vile ulikuwa unaona kumbe. Kumbe anaweza kuniendea kinyume hivyo. Kumbe. Kuna vihisishi vya masikitiko. Unasikitika au huzuni, huzuni. Maskini. Ole wangu. Ole wangu kwanza ni maneno mawili. Toba.
Ukiwa.
Mungu wangu. La haula.
What?
Maskini. Hawa watoto wamefiwa na wazazi wao. Ni huzuni au masikitiko. La haula. Pole. Mungu wangu, toba.
Tena tulisema bwana we sala lela haula msalie mtume. Kwa mshangao unapaswa kuongezea msalie mtume. Bwana we, kwa mshangao bwana we, au ati shaibu yule wa miaka 90 amemwoa msichana wa miaka 20. 25 si 25, 15.
14.
20 14.
Kuna visi nimekwambia sasa tumetoka mshtuko mara ya pili. Vihisishi vya kukana au kukataa. Kukana au kukataa, unasema kamwe, la hasha, la hasha, hata. Hapo unakana ama unakataa. Hata unisii sikusaidii kamwe. Hata unisii sikusaidii kamwe. Kisha kuna vihisishi vya kuapa. Unaapa, kumbuka unaapa kwa hasira, haki ya Mungu, wallahi, bilahi, toba, wacha. Hapo unaapa wallahi, bilahi, haki ya Mungu, toba. Kwa hivyo kwa mfano toba, utamuoa mwenzako.
Ndio.
Kuna vihisishi vya kujutia, kujutia kutokana kujuta. Mungu wangu, unajuta. Laiti, au unasema fanale. Vyote ni vya kujutia, fanale. Kuna vihisishi vya kutuliza. Unatuliza watu labda wamefiwa, yani umeenda kuwafajiri, kufariji. Nasema pole pole, umeenda kuwafajiri, pole. Makiwa. Ukiona mtu amefiwa unamwambia makiwa. Makiwa, huu msiba ni wetu sote, kuwa na nguvu. Kisha kuna vihisishi vya kutoa shukrani. Kutoa shukrani. Unasema alhamdulillah, nilikuwa nimekuandikia alhamdulillah, asante, nashukuru, majaliwa, asante, nashukuru. Unasema asante, nimepokea vyeti alivyonitumia. Unatoa shukrani. Hata ukitoa shukrani unasema alhamdulillah. Pia pale kwa kuridhika unaweza kusema oye, umeridhika na jambo, hure, heko. Na kuna vile vihisishi vya unapopata usikivu, umesikia, unasema I see, I see. Si unaendelea kusikiliza. Unasema I see, I see, I see.
Aise.
Vihisishi vyote hivyo.